Rais wa kwanza wa Namibia, Mheshimiwa Sam Nujoma aliishi katika kambi hii ya wapigania uhuru Kongwa, na mbele yako ni bweni ambalo yeye alikuwa analala kwa miaka yote aliyokaa hapa Kongwa. Na 2000 alipokuja kutusalimia na kutupongeza wananchi wa Kongwa, alifika katika jengo hili. Ili eneo tulilopo na dudu hili tunaloliona, sakafu hii ambayo mnaiona kwa juu, sakafu imara ina nondo hizi zinaonekana, ni handaki lililotumiwa na Mheshimiwa marehemu Samora Moses Machel kama sehemu ya maficho endapo itatokea mashambulizi ya ghafla. Yeye alikuwa na nyumba maalum, lakini sehemu ya pili ya usalama wake ilikuwa ni handaki hili, na palikuwa na askari ambao walikuwa wanalinda wakati huo. Sio lilikuwa liko hivi hivi, palikuwa na kikosi ambacho kinaangalia usalama. Kama ikitokea shughuli, basi lazima wahakikishe wanaweka ulinzi kwa Samora, anatoka salama katika eneo hili. Nyumba iliyoko mbele yako ndio nyumba iliyokuwa inatumiwa na hayati Samora Moses Machel kama sehemu ya makazi yake katika kambi hii ya wapigania uhuru wa nchi tano za kusini mwa Afrika. Na huku chini unaona kuna nyumba nyingi. Nyumba hizo nazo zingine za huku chini zilikuwa zinatumiwa na askari wa nchi tano waliokaa katika kambi hii ya Kongwa. Ni eneo muhimu la kihistoria lenye kumbukumbu za kiongozi wa kwanza wa watu wa Msumbiji.